Wifi, unataka kupika nini? Tumeshapika tayari ugali dagaa. Karibu mezani tule. Kwa kweli ugali dagaa, Nataka nijipikie tu chipsi zangu nile. Eh? Wifi, kwa nini usingesema tupike wote chipsi tule wote? Yaani umelala ndani kuanzia asubuhi. Ungesema tupike tule chipsi wote. Sasa ndo tabia gani hiyo? Ina maana unataka sisi tule ugali dagaa wewe ule chipsi. Kwani hamkuona viazi? Viazi si vipo? Mafuta si yapo? Waga si mnasema nyumba ni ya kwenu? Wewe unasemaga nyumba ni ya kakako ni ya kwako wewe. Kwani mimi nilikuwa na viazi chumbani? Si ungepika? Kwani nishakukataza usipike chochote humu ndani? Yaani wewe ni mchoyo sana, nikwambie tu ukweli. Ukiona tunakula humu ndani roho inakuuma sana. Yaani ukiona tuna meza, yaani unaumia sana. Eh? Mimi nikukumbushe tu, tunakula chakula cha kaka yangu. Na mama anakula jasho la mtoto wake. Kwa hiyo hata ukiumia roho haisaidii chochote. Umesikia? Hivi wewe, yaani povu lote hilo ni chipsi. Kwani hujai kula chipsi? Mbona mshamba hivyo bibi, una shida gani? Ha. Ah. Yaani wewe tokeo umejua kuja mjini na kuvaa vipedo, unatusumbua sana. Kama unataka chipsi, pika, kwani nimeshakataa mimi? Na kwamba tutapika tu chipsi zetu na sisi. Muone. Halafu nazidi kukusisitiza bibi wewe. Kunywa dawa mama alizokutengenezea. Hizo dawa ni lazima uzinywe, wala sio ombi. Wewe ni mjamzito lakini hutaki kumeza dawa. Hizo dawa ni mila na desturi ya ukoo wetu. Lazima unywe hizo dawa. Kama unabisha, muulize mumeo. Umesikia? Wewe toa macho tu hapo kama umebanwa na mlango. Halafu mbona mnanisisitiza sana? Mara kunywa dawa, kunywa dawa, kwani ni lazima? Na nisipokunywa hizo dawa nitakuwaje? Alafu mbona mnasisitiza sana ujauzito mmenipa nyie? Mmenipa nyie mimba. Kutwa mnasema mimi ni mgumba, mimi ni tasa. Mimba nitatoa wapi mimi jamani? Mimi sina mimba, mimi ni mgumba. Na washangaa tu mnavyorukaruka. Mnatsarika kama mahindi kwenye frampeni. Naomba unikome. Usinifuatilie maisha yangu. Kama umechoka kukaa hapa, nishakwambia rudi kwako. Si una kwako wewe? Wewe si umeolewa? Si una mji wako? Mbona amekushinda kwako? Uto kwenye majumba ya watu. Wewe unajua nasikia zoo kwanza naingia. Ehe. Maneno gani unamwambia mwanangu? Wewe unafikiri ana kwake au unafikiri mume wake ampendi? Wewe ulishaona mwanangu anaweza kaachika hata mmoja? Wanangu wote wapo kwenye ndoa zao na wametulia. Hawana mbambamba. Upo. Tena nakukumbusha tu. Sitaki kusikia unamsimanga mwanangu hata siku moja. Hata siku moja. Yuko kwa kaka yake ataondoka akijisikia. Wewe unafikiri amefukuzwa? Ana kwake huyu na hawezi akaachika kamwe. Huyu ni mwanamke aliyekamilika. Kama ana kwake si aende, nafanya nini hapa? Kwanza nimeshachoka. Nimechoka na makelele yenu. Mama, bora umenisaidia. Bora umwambie huyu. Yaani ongea naye kabisa. Asifikiri kwamba mimi kwangu nimefukuzwa au nimeachika. Siwezi kuachika mimi hata siku moja. Yaani siwezi. Labda ndo ataachika, lakini mimi ni mwanamke ambaye naweza nikaitunza ndoa yangu, sio kama wewe mwanamke mchafu wewe. Usiheshimu wakwe zako. Wewe unafikiri mimi ni kama wewe? Mimi sio kama wewe. Mimi napendwa. Yaani ukweni kwangu wananipenda vibaya mno. Ndugu wa mume wangu wananipenda kwa sababu nawaheshimu, nawapenda, nawajali. Wakija nyumbani kwangu nawahudumia. Sio kama wewe mwanamke mchafu, wewe mchoyo, usiyekuwa na haya. Na mimi ngoja tu niwaambie ukweli. Nyie mnafikiri mimi sina ndugu kuja kukaa hapa? Eh? Mnafikiri sina wadogo zangu? Kwa nini sijawaleta kuja kuishi hapa? Kwa sababu najua ni nyumba ya mke na mume. Sio kama nyie kuto kujirundika kwa nyumba za watoto wenu na ndugu zenu, hamna kazi za kufanya. Alafu umekaa hapo unajisifia, unafikiri sisi hatujui. Sasa nataka nikwambie mbele ya mama yako.
Sikuogopi. Kutwa na mama yako kwenda kwa waganga ili mloge mume wako, mloge upande wa mume wako ili wakupende. Au nafikiri hatujui au nafikiri sijui? Mpuuzi mmoja wewe. Kama hujafundishwa jinsi ya kuheshimu watu wazima, nataka nikufundishe. Una adabu. Ndio maana sikupendi na utaondoka tu. Hata kama ukinipiga, ukweli nimeshakwambia. Mnanivurugia amani ya nyumba yangu. Sina raha kisa nyinyi, kwani siwaambie ukweli? Nimechoka.
Oh, mke wangu, kuna nini? Mbona unanifanyia hivyo?
Nimechoka, nimechoka. Nimechoka. Nimechoka ndugu zako, nimemchoka mama yako. Kama kweli unanipenda, waambie waondoke. Nimechoka visa vyao.
Kuna nini tena mke wangu?
Wananilazimisha ninywe dawa za kienyeji, wanasema ni lazima ninywe, kwamba ukoo wenu lazima wote mnywe hizo dawa. Mimi sielewi kabisa yani. Wanasema ni lazima ninywe hizo dawa na wanasisitiza kwamba mimi ni mjamzito. Siwaelewi kabisa, na mimi siwezi kunywa hizo dawa kwa sababu siwaamini.